Mfinanga, unakubali na kutaka kuoana na huyu William Nicholas Lyimo awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo Mungu alisema.
Wapendwa, sisi sote tumesikia majibu ya Bwana William na Bibi Faustina. Ndugu zetu hawa wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa ushirika huu tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Washirika, tusimame. Pete. Tuombe. Mungu mtakatifu, ujuae mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa mbele yako, wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako, mbele ya ushirika huu na mbele ya watu wote. Pete hizi Bwana nazileta madhabahuni pako, zitakase kwa damu yako ya agano jipya. Futa maagano yote yaliyoungamanishwa na pete hizi, zitume ziende zikafanye kazi iliyokusudiwa katika ndoa hii ya Bwana William na Bi Faustina, ili wakutukuze wewe, katika jina la Yesu, amina. Asante washirika, tuketi. Wapendwa, naomba pete ya bibi harusi. Bibi harusi. William Nicholas Lyimo, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Chukua pete hii ukamvike Faustina ukisema maneno haya. Geukie. Nyanyua mikono hivi juu kabisa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Wengine hampigi vigelegele. Faustina ameolewa, ana pete. Faustina, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Chukua pete hii ukamvike William mume wako mtarajiwa kuanzia leo, ukisema maneno haya. Nyanyua kidogo, mgeukie, mgeukie. Nyanyua, nyanyua kidogo, nyanyua kidogo. Tunataka kuona mkono wako. Nyanyua. Mrefu sana. Ni wa kwako tu. Umechagua mwenyewe. Haya, sema maneno haya. Sema sana.
Toa jumla sasa. Heshimu madhabahu na imani za watu, si ndivyo?
Sawa.
Wapendwa katika Bwana, mmesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya mshirika huu. Ninaomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu, tukianza na bwana harusi.
Mimi William Nicholaus Lyimo nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Faustina Charles Mfinanga kuwa mke wangu wa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya ukweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika.